Tafadhali, ili usipitwe na matukio yetu ya kiburudani ambayo yanakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunajua mwanadada Wema Sepetu lakini pamoja na msanii Diamond Platnumz ni watu ambao waliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, lakini baadaye waliweza kuachana kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziliweza kutokea kati yao, na hivyo basi wakabaki kuwa ma-ex tu. Lakini kwa sasa hivi mwanadada Wema Sepetu anadeti na msanii Whozu, na huku penzi lao likuwa limetaradadi, lakini pia likiwa linapendeza katika mitandao ya kijamii, na huku watu wakiwasifia kutokana na penzi lao kudumu na isivyokuwa matarajio ya watu wengi, na wengi waliweza kusema maneno mengi baada ya kuanza tu mapenzi yao. Waliweza kusema mambo mengi sana, lakini maneno ya kashifa kuhusiana na penzi hilo, na wakaamini kabisa wataweza kuachana. Lakini siku ya leo msanii Whozu aliweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram na kuweza kusema kuwa mwanadada Wema Sepetu kwa sasa ana ujauzito wake na hivyo anatarajia kuitwa baba kwa mara nyingine. Na wengi tunajua msanii Whozu tayari ana mtoto mmoja na mwanadada Tunda, na ni mtoto wa kike anaitwa Lola, lakini pia anatarajia kupata mtoto mwingine na msanii au mwanadada Wema Sepetu. Na hivyo wengi tunajua Wema Sepetu ameshawahi kubeba mimba nyingi, lakini hajaweza kufanikiwa mtoto, lakini kwa awamu hii anaamini ataweza Mungu kumbariki na kuweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto, lakini pamoja na msanii Whozu. Na lililoweza kuwashangaza wengi ni siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kujibu komenti ile kwa Whozu na kuweza kumpongeza kwa swala lile ambalo ameweza kuliweka kwenye public kwamba Wema Sepetu kwa sasa ni mjamzito na hivyo anatarajia kuitwa baba. Na msanii Diamond Platnumz ameonekana kufurahishwa na kitendo hicho kwa sababu anaamini Wema Sepetu ni mwanadada mzuri, lakini pia ni mwanadada ambaye ameweza kumsaidia yeye kutoka kimziki. Na wengi tunajua hapo nyuma kabla Diamond hajaweza kutoka alikuwepo na mahusiano na mwanadada Wema Sepetu, na hivyo Wema Sepetu tayari alikuwa ameshatoka kwa sababu alikuwa ni msanii wa Bongo Movie, na hivyo basi Diamond Platnumz aliweza kupata upenyo mkubwa kupitia mpenzi wake huyo wa zamani Wema Sepetu na kuweza kujulikana kwa watu. Kwa hivyo basi Diamond Platnumz amefunguka kwa heshima kubwa na kuweza kuwapongeza wapenzi hao Whozu pamoja na Wema Sepetu na kuweza kuwatakia kila laheri katika safari yao ya mahusiano au safari yao ya kuwa na familia hivi karibuni. Na hivyo swala hilo limetokea kuwashangaza wengi kwa sababu wanaamini Diamond Platnumz bado anampenda Wema Sepetu, lakini pia anaamini na Wema Sepetu anampenda Diamond Platnumz. Na swala ambalo Diamond Platnumz ameweza kumpongeza Whozu limeweza kuwashangaza mashabiki wa mziki, lakini pia mashabiki wazima wa Bongo Movie wanaomsupport mwanadada Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kufurahishwa na kile kitendo cha Wema Sepetu kuweza kubeba mimba ya Whozu na huku wakiwa wamejitangaza kwenye public? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.